Lifunue neno lako ya kwamba jioni ya leo tukafahamu yaliyo mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunanyamazisha kila roho kinyume na neno lako. Katika jina la Yesu, neno lako ni nguvu, ni upanga ukatao kuwili. Naomba Bwana, linapotujia Bwana, macho yetu yakatiwe nuru, linapotujia vifungo vikafunguke, na Baba tutembee katika nuru ya uso wako. Kwa jina la Yesu tumeamini na kuomba, amen and amen. Pe Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nasema haleluya. Na kwa majuma mawili ambayo tumekuwa, Friday mbili zimepita, tumekuwa tukiangalia mambo ambayo unapaswa kujua na kufanya ili uepuke majuto katika maisha, katika hatima na katika umilele. Things to know and do to avoid regrets in life, destiny and eternity. Praise the Lord. Hallelujah. Na so far Mungu ametusaidia ya kwamba tumekava mambo 10, 10 things ambazo ukijua na uzifanyie kazi, basi majuto hayatakuwa sehemu yako. Katika maisha watu wengi hufika mahali wakajuta kwa sababu ya vitu ambavyo hawakujua, ndio maana wakafanya vitu walifanya. Na watu wengine wanajuta katika maisha kwa sababu ya vitu walivyojua wakapuuza kuvifanya, na ndio maana ikawaletea majuto kwa maisha. Na nilitangulia kusema hakuna mtu hujuta kwa maisha bila sababu. Kuna sababu inayopelekea why men regret in life. Kwa nini watu ambapo wanapojuta kwa maisha kuna sosi yake, kuna mzizi yake, na ndio maana unapaswa kuelewa mambo haya jioni ya leo, na ili ya kwamba unapoyaepuka unaepuka majuto kwa maisha yako. Sema amen. Number 11 for today. That is number 1 for this service. Praise the Lord. Hallelujah. Kitu gani ambacho unapaswa kujua na ukifanye ili uepuke majuto katika maisha? Amen. Hallelujah. Avoid playing church. Playing church.
Amen.
Avoid playing church. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
And get serious with God. Epuka kufanya mchezo kwa kanisa na umaanishe na Mungu. Watu ambao wanaofanya mchezo ama mzaha kwa Mungu na kwa nyumba yake, mbele mbele wanajuta. Sema amen.
Amen.
Wale watu ambao they play church, ya kwamba hata wanapokuja kwa nyumba ya Bwana, I saw young men, young ladies, wakati ambapo tulikuwa tunakuwa katika ujana wetu, wengi ambao waliokoka waliingia church. Praise the Lord. Na katika church ambapo waliingia, tuli expect kuona mabadiliko maishani mwao, but waliendelea na pattern ya maisha, amen, ambayo watu wengine wanafanya pale nje, na matokeo yake ni kwamba wengi walijuta. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord. This is what the Bible says, Ecclesiastes chapter number 12. Mhubiri 12. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hizo. In other words, you regret. You regret. Anasema kabla siku mbaya hazijakuja, kabla mambo Mabaya hayajatokea, na siku hiyo inapokaribia, moyo wako hautasema oh, ya kwamba mimi sina furaha katika hizo siku, sina furaha. When I look back, napotazama nyuma, ninaangalia siku za utineja wangu, siku za ujana wangu, how I played with God, namna vile nilifanya mzaha na Mungu, namna vile ambavyo nilikuwa nafanya mchezo naye. Napozitazama, I regret, I don't rejoice. Why? Sema amen.
Amen.
Anasema ya kwamba remember your creator, mkumbuke Muumba wako. In other words, katika ujana wako get serious with God, maanisha na Mungu. Unapokuwa kanisani, maanisha na Mungu. Sema amen. Unaposema I am born again, hallelujah, let it be serious. Wacha uwe unamaanisha. Hallelujah. Nasema hallelujah.
Amen.
Because I saw young people ambao mioyo ndio imeokoka, mili haijaokoka. Halo, sema amen.
Amen.
Eh? Mioyo ndio imeokoka, macho hayajaokoka, mikono haijaokoka. Halo. And when they come church, they play church. Wanafanya mchezo ya kuigiza and they regret in future. Wanajutia siku za baadaye kwa sababu ya kwamba hawamaanishi na Mungu. Wokovu wao ni wa vinywa vyao, wokovu wao hauambatani na mienendo yao, hauandamani na maisha yao, hauandamani, sema amen, na mavazi yao, hauandamani. Praise the Lord. And they regret. Why? Kwa sababu hawakumaanisha na Mungu katika siku za ujana wao. Wangapi wanajua ujana ni moshi? Ah? Wangapi wanajua kwamba mwaka unaposonga umri pia unafanya? Miaka inaposonga pia nawe umri unasonga.
Amen.
Sasa mtu anapoendelea na mchezo ya kuigiza, naomba mwangalie kijana Caleb kwa Bible. Caleb in the Bible, a young man. Numbers chapter number 14. Numbers 14. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu mgeukie mtu mwambie maanisha na Mungu.
Maanisha.
Mwambie tena get serious with God. Maanisha naye. Maanisha kabisa. Sema amen.
Amen.
Watu hujuta kwa sababu ya kufanya mzaha na Mungu. Sema amen.
Amen.
Wanakuja church na wanaendeleza michezo ya kuigiza hata kwa nyumba ya Bwana, ili hali wanadai they are born again. Praise the Lord.
Amen.
Angalia mstari ule wa 24. Nani amefika anisomee pale? 24 inasema,
Lakini kwa sababu mtumishi wangu Kalebu ana roho ya tofauti.
kwa sababu mtumishi wangu Caleb ana roho ya tofauti. Naomba Mungu akupatie roho ya tofauti.
Amen.
Kijana, pokea roho ya utofauti.
Amen.
Aha.
Na ananifuata kwa moyo wote.
Na ananifuata kwa moyo wote. This young man was serious about God.
Amen.
He didn't play church. Alimaanisha na Mungu. Biblia inasema alikuwa na roho ingine. Hebu rudia tena.
Amen.
A different spirit.
Amen.
Aha.
Lakini kwa sababu mtumishi wangu Kalebu ana roho ya tofauti.
Roho ya tofauti. Uliza kijana, wewe uko tofauti? Eh? Uko tofauti na wao. Uko tofauti na wao kimienendo, kimavazi, kiusemi, uko tofauti na wao. Are you different?
Amen.
Kwa sababu kama utakuwa tofauti na wao, utaishia kama wao.
Amen.
Kama una tofauti na wao, utaishia kama.
Wow.
Inua mkono wako juu. Naomba roho ya utofauti ije juu yako. Amina yako iko chini sana. Nasema roho ya utofauti ije juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Sikiza, ule wokovu tuliokoka nao ambao wengi leo wanaita wokovu primitive. Primitive salvation. Old salvation. Old fashioned salvation. Huo ndio umesababisha kwa ujana tukasimama. Sema amen. Huo ndio umesababisha. Hallelujah. Until today the fire is still burning. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ya kupokea roho ya utofauti. Roho ya utofauti. We are serious. If you are born again, you must be different. Kama umeokoka kijana, lazima uwe tofauti. Angalia jirani yako kwa macho vizuri, mwambie lazima. Mwambie ni lazima uwe tofauti. Ah? Kuna vijana kimavazi hawako tofauti na wao. Yeah? Praise God. Kujipodoa hawako tofauti na wao.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Wanaume wakichoma nywele wakule nje, hata naye anachoma. Hakuna tofauti kabisa. Halo. Ha? Wakivaa za kuanguka chini ya makalio, hata wao pia wanavaa hivi. Lazima uwe tofauti. Mbona mnainamisha vichwa? Nasema kijana, lazima uwe tofauti.
Amen.
Yes. Kama unataka kuepuka majuto haya, be serious with God. Maanisha na Mungu kama kijana. I am born again as a young man. I am born again. I am born again. Mavazi yangu yako born again. Kunena kwangu born again. Menendo yangu born again.
Amen.
Lazima umaanishe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Siku hizi vijana wanapoweka miili yao ionekane, wanadhani huo ndio urembo. Ha? Wanadhani ndio urembo huo. Miili yao yote inaonekana. Sikiza. Mungu mwenyewe hakutaka kuona uchi wa mwanadamu. Ndio maana walipokuwa uchi aliwatafutia nguo akawafunika.
Amen.
Lakini leo hii tunaenda tukifunua, tunafunua, tunaita urembo.
Hallelujah.
Lazima kijana uliokoka uwe tofauti. Kuwa tofauti na wao. Kuwa tofauti na wao. Wangapi wanajua kwa ufalme wa Mungu kuna kondoo na mbuzi? Sasa jiulize wewe ni type gani? Kuna kondoo na mbuzi. Ushaiona mbuzi? Vitu vyake vyote vipo nje. And that's how many young people behave. Glory to God. Hallelujah. Maanisha na Mungu kijana, maanisha na Mungu. Your seriousness with God will set you free from regrets in life. Wakati nilipokuwa na tuko katika ujana, unajua tukiwa ujana na tuko mabeste ama tuko marafiki, siogopi kuja kwako kwa sababu mimi ni beste yako.
Kweli.
Kabla useme hodi, mguu wangu tayari uko ndani. Wewe ni comrade wako.
Amen.
I don't fear.
Amen.
Wengine tuwapika pamoja hivyo. Hawa ni marafiki wa kiume hawa.
Sisemi wale wa kike. Lazima kuwe na mpaka.
Amen.
Praise God.
Amen.
Then I visited my friend. Ghafla tu nimetoka kwa kesha. Piga maombi kesha mazito.
Amen.
Kasema wacha nimpitie hapa nikienda zangu nyumbani.
Amen.
Hello bro. Tayari mguu wangu uko ndani. Shaingia ndani. Sasa kumbuka nyumba ni single room. Nyumba moja. Chumba kimoja. Kijana ako na msichana wake kwa kitanda. Kwanza mdada amelala kabisa. Dada amelala kwa kitanda kabisa. Sasa aliyelala pale ni wa kanisani. Nyumba ni ya mtu wa kanisani. Ni mchezo gani hii? What kind of games are you playing? Kumwangalia dada ni mwimbaji. Ndugu ni usher. Mchezo gani?
Hallelujah.
Nikahakikisha kabisa nimewasalimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ha? Ha? Sasa unajua katika hali hiyo unashindwa la kutamka. Salimia Bwana asifiwe. Hata wewe mwenyewe unasema tena Bwana asifiwe. Kwa sababu confusion. Confusion. Lakini hawa watu wote walikuwa wanafanya michezo ya kuigiza church. And that's how they ended in life regretting. Regretting. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wote wengi, I can name them name by name, lakini siwezi wataja hapa. Almost 95% tunatoka kwa mkutano kama huu. Mimi nimebeba Bible yangu, nimeenda nyumbani. Kumbe wa ndugu na wadada kila mtu anachomoka na wake, wakisindikizana kwa nyumba. What type of games are you playing? What types of games are you playing? Sema amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Ha? Kila mmoja wanasindika. Na sitaki hiyo mchezo hapa.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Sitaki hiyo mchezo hapa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wanaenda watu bado waende nyumbani, wanaenda wakisimama simama. Kwao na hapa watasimama mara tano. Ni mchezo gani unafanya? Praise God.
Amen.
Hallelujah. Devil is not your uncle. So, watu wengi, na to make it terrible, watu wengi wamepata magonjwa church, young people wamecontact magonjwa church, sio kule nje, church. Why? Playing games in the house of God, playing games with God. They are not serious with God. They end up regretting in their life. Sema amen.
Amen.
Unasikia kidada? Don't play games in church.
Amen.
Don't play with God.
Amen.
He's smarter than you.
Amen.
Praise God.
Amen.
Watu wengi wamejuta kwa sababu ya kufanya michezo ya kuigiza kwa nyumba ya Baba. Na wengi wameishia wakijuta. Na kwa sababu wengine wanapatwa na majuto haya kwa sababu they are born again. Kila mtu anaaminiana. Amen. Tukiwa kwa ujana tulikuwa tunaambiana na wale marafiki ambao mpaka leo tunasimama, assume hii kitu kila mtu ako nayo. So you avoid it. You avoid it. Get serious with God. Angalia, Joseph was serious with God.
He didn't regret in his life. Daniel, serious with God. He didn't regret in life. Those are young people, young people. Kama kijana, you can't serve two masters. Hauwezi tumikia mabwana wawili. Ukitumikia wawili, itakula kwako. Lazima utapatwa na majuto. So number one, get serious with God. Maanisha na Mungu. Juzi nilikutana na vijana tu. Uwezo wa tofautisha na wachache na wa nje ya chache. Wangapi wanajua self control pia inatakikana kwa Kristo? Hata kwa kujirembesha, unahitaji uwe na kiasi. Kuna kitu unazidisha mpaka unakaa kama wao. Unakaa kama wao. Why? Sema amen.
Amen.
Halo. Maanisha na Mungu kijana. Geukia kijana mwenzako mwambie maanisha na Mungu. Mwambie tena maanisha na Mungu. Mkumbuke Mungu wako kwa ujana wako. Get serious, be involved in church services.
Amen. Amen.
Husika katika kumtumikia Mungu kama kijana.
Amen.
Husika. Nataka next time nikija kwa service yako, ha? Nataka nione ndugu fulani anafungua maombi.
Amen.
Ndugu fulani, haleluya, anaita watu wakuje kushuhudia.
Amen.
Sio mtu mmoja hapa.
Amen.
No. Praise God.
Amen.
Nataka nione watu wakiwa involved, wakijihusisha
Amen.
katika kumtumikia Mungu.
Amen.
Get serious.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 2. Hallelujah. Avoid wrong association. Kama hutaki kujuta, epuka marafiki ambao ni bad news. Epuka marafiki ambao ni bad news, bad characters. Bad characters. Proverbs 13:20, he who walks with the wise is wise. Anayetembea na mwenye hekima wao anafanyika nini? He becomes wise. There is power of association. Inaweza kukuinfluence in a negative way na uishie kujuta. Proverbs 12:26. 12:26. A righteous should choose his friends carefully. You should choose your association carefully. Wapaswa kuchagua marafiki wako kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu anaweza fanya ukaepuka majuto ama ukajutia kwa maisha. Avoid them. Proverbs 27:17. 27:17. Avoid wrong association. Avoid wrong association. Wow, nani amefika asome? Aha, soma kama umefika. Proverbs 27:17. Mbona mnaangalia? Aha. Glory to God.
He who tends a fig tree will eat its fruit.
Ah.
He who tends a fig tree will
That is 27. Inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo Chuma. Ndivyo. Haleluya. Sema amen. Chuma unanoa chuma, hakinoi mbao, kinanoa chuma. Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Je, uko na marafiki ambao wanakuchochea kumpenda Mungu zaidi? Je, uko na marafiki ambao muda si muda wanakukumbusha habari za jehanamu? They love you. Je, uko na marafiki ambao wanakukumbusha habari za utakatifu? Kwa sababu chuma hunoa chuma, kadhalika mtu hunoa uso wa rafiki yake. Sema amen. Wanasema ndege wa mabawa mamoja huruka pamoja. Hakuna vile tai anaweza cheza ligi ya kuku. Amen. Sasa kama unataka uepuke majuto, epuka marafiki wabaya, waepuke. Sema amen. Haleluya. Ni nani rafiki yako? Ni nani rafiki yako? Sikiza, na watu wengi, many great people, they don't have many friends. Wangapi wanajua hiyo? Watu wengi ambao wanaishia kuwa wakuu katika destiny zao, they don't have many friends. They have only few friends who matter. Wana marafiki wachache ambao kwao ni muhimu. Sema amen. Haleluya. Hebu naomba tuangalie Wafalme wa Kwanza mlango wa 11. Wafalme wa Kwanza mlango wa 11. Kijana, chagua marafiki wako kwa uangalifu mkubwa. Yes, chagua marafiki wako kwa uangalifu mkubwa. Kwa uangalifu mkubwa. Wafalme wa Kwanza 11. Sema amen. Sema amen. Naomba tuangalie mstari wa kwanza pale. Mfalme Suleimani aliwapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na Waamori na Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleimani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Walifanya nini? Walimgeuza moyo. Haleluya. Huyu ni Suleimani ambaye Bwana tayari alikuwa alinena nao ya kwamba taifa la Israeli halichangamani na kabila lingine. Amen. Halichangamani na kabila lingine. Lakini Suleimani akakataa kusikia hiyo, akaandamana nao, akachukiwa mpango wa kando 700. 700. Hawa ni masuria, concubines 700, na wake wale halal 300. Praise God. To make it total 1000, one man. Demonic anointing. That is demonic anointing.
Kabisa.
Praise God. Hallelujah.
Bible inasema ya kwamba hao wanawake walipoingia kwa maisha yao walibadilisha moyo wake. That's how many young people lose direction in life because of friends. Vijana wengi hupoteza mwelekeo kwa maisha kwa sababu ya marafiki. Wanapoteza mwelekeo. Na mwingine wanaenda shule, rafiki anamwambia, haina haja kusoma, gari linaingia porini. Wanapoteza mwelekeo. Sema amen. Kijana, lazima uwe mwangalifu linapokuja swala la urafiki. Chagua marafiki wako shuleni ni kina nani. Unapokuwa mtaani, chagua marafiki wako ni kina nani. Sema amen. Kuna watu wanafaa ni salamu peke yake na imeishia hapo. Halo? Umesikia? Kuna ni wanarika ndio mmetoshana ndio, lakini wanafaa Bwana asifiwe. Amen. Imeishia hapo. Hapo ndio imeishia. Sema amen. Hallelujah. Hebu angalia Samuel, 2 Samuel 13. 2 Samuel 13 verse 1. 13 verse 1. Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu nzuri, jina lake aliitwa Tamari. Naye Amnon mwana wa Daudi akampenda, akasononeka. Amnon hata akaugua kwa ajili ya umbo lake Tamari. Mapenzi gani ya ujinga? Sema amen. Eti unapenda mtu mpaka uwe mgonjwa. Sema amen. Hello. Praise God. Lakini hii yote anasema hapa ni mambo ya kujifanya. Tuendelee kusoma. Ni mambo ya kupretend. Hakuna ugonjwa wote. Sema amen. Sikia. Kwa ajili ya umbo lake Tamar, maana huyo msichana alikuwa mwanamwali. Amnon akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnon alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu. Mtu wa ujanja, mtu wa kuweka story inakaa kama kweli. Sikia, Yonadabu mwana wa Shamu ndugu ya Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana, uwerevu mbaya, sio uwerevu mzuri. Naye akamwambia, kwa nini ewe mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku, hutaki kuniambia? Amnon akamwambia, nampenda Tamari umbu langu la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani. Unaona ujanja sasa, huyu ni rafiki sasa. Lala kitandani kwako ujifanye umgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama utamwambia, mwache ndugu yangu Tamari aje. Unaona ujanja, anauziwa na rafiki ujanja. Na kusihi unipe mkate nile. Akaenda akaandae chakula machoni pangu, nikikiona nikakile mkononi mwake. Basi Amnon akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, Amnon akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamar aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani mwake Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnon ndugu yako ukamwandalia chakula. Akaenda Tamari nyumbani mwake ndugu ya Amnon, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akakiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akaitwaa, akatwaa kikaango, akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Sasa ugonjwa umeisha. Nasikia? Naye Amnon Akasema, twaeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwa. Ni chakula gani hii lazima ukule peke yako mpaka watu watoke nje? Hii chakula iko na nini? Sema amen. Halo. Amnon akamwambia Tamar, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Mstari wa 10. Basi Tamar akakitwaa mikate aliyoifanyizia akamletea Amnon nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnon akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, asinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hatakukataza kunioa. Lakini yeye hakukubali kusikiza sauti yake, naye akiwa ana nguvu kuliko yeye akamtenza nguvu, akalala naye. In other words, alifanya rape. Alimrape kwa nguvu. Lakini nataka story sasa iko hapa, naomba mtazame vizuri. Sasa story hii iko hapa, haikuanza na Amnon. Amnon hakuwa na hii ujanja yote, lakini Yonadab rafiki yake alimuuzia ujanja, akamwanzia fanya hii kitu hivi, akamplania, akamchorea, akamwambia sasa bro, songa mbele. Halo? Lakini ujanja hangejua kama Yonadab hangekuwa. Sema amen. Na kuna wengi marafiki wenu wako na tabia za Yonadab, wajanja, na wanataka maisha yako yaangamie. Sema amen. Haleluya. Nasema haleluya. Hebu mtazame mtu, muulize rafiki yako ni nani? Muulize, who is your friend? Who is your friend? Ako na tabia za Yonadab, anaweza kuuzia uwerevu. Enda uambie mamako kuna somo mlikuwa mnaendelea nalo. Huo ni ujanja, unauziwa na rafiki. Utakuja alafu umwambie kwamba kuna homework mlikuwa tunaendelea nayo nyumbani. Sema amen. Huyo ni rafiki unafaa kumkimbia kama vile ungekimbia petroli ambayo imemwagika. Kimbia kwa usalama wako. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Na leo kwa jina la Yesu, kila rafiki yote mwovu na mng'oa kwa maisha yako. Kwa jina la Yesu na mng'oa kwa maisha yako. Nakata connection yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Marafiki wanaweza fanya ukatumbukia kwa shimo na ukajuta. Ukajuta. Unaambia wewe ni unaogopa mimba tu, mimba tu ndio unaogopa. Tumia pills. Ha? Unaweza ipata hata ukaiflash. Sasa ukiflash una flash kama. Sema amen. That's how dangerous is. Those are friends. Hao ni marafiki. Mnakaa nao. Nakwambia wewe si mwanaume bwana, kama hauwezi onja huu mti mkubwa. Eh? Hauwezi onja bangi, wewe si mtu wewe, si mwanaume wewe. Kichwa chako kinakaa kidogo sana. Testi moja. Halo. Watu wengi ambao waliishia kuwa wamejua vitu, walijua vitu kupitia marafiki. Marafiki. Nilitembelea college fulani.
Binti tu mzuri ambaye anawapokea tu wageni tu pale. Kama hauna macho ya roho unaweza dhani huyu ni mwokovu kweli. Mwokovu kweli kabisa. Hata anafanya hivi. Yaani ako na heshima za kwake. Heshima za kwake. Lakini cha kusikitisha, huyu dada alikuwa ni lesbian. Ha? Ni lesbian, lakini haungejua. Haungejua. Lakini kuna mtu tulikuwa pamoja naye akamwambia huyu dada hayuko sawa. Kuna roho iko ndani yake. Hayuko sawa. Hii yote anafanya hapa, anafumba watu macho. Kuna spirit iko ndani yake. Na kumbe ni dada kweli. Baada ya muda mchache nikapigiwa simu kushuhudiwa kile ambacho kilichotokea. So angalia marafiki wako. Chunguza marafiki wako.
Amen.
Halo. Watu wale wabaya zaidi ni marafiki. The people who you call friends are your greatest enemies. They don't like you to succeed.
Oh yes.
Hawataki ufanikiwe. Hawataki uishie na destiny iliyo bora. Avoid them.
Amen.
Avoid them. Kati ya watu wa kuepuka, wa kujiadhari nao ni marafiki.
Amen.
Adui unamjua, lakini rafiki. Haleluya. Mnaweza ruka naye kwa nyumba ya Bwana, kumbe ndiye anataka uporomoke. Mnaweza kuwa naye shule moja, kumbe yeye ndiye anataka uporomoke. Watu wengi ambao waliharibika aidha wazimu shuleni ama vitu fulani, utasikia story hii, rafiki yake alichukua kitabu chake akakipelekea nyanyake. Hivyo ndio iliishia. Hivyo ndio iliishia. Jiandaa. Kati ya watu ambao unapaswa uwe mwangalifu sana ni watu wanaitwa marafiki. Yes. Hallelujah.
Amen.
Praise God. Hallelujah. That's why unapokuwa kijana na unaokoka, kuwa mtu wa kuomba sana.
Amen.
Unapokuwa na marafiki wawili watatu, naingia kwa maombi siku mbili za kufunga na kuomba. Bwana nifunulie marafiki nilio nao roho hai ni wa tabia aina gani, ni wa hali gani, funulie siri zao. Sema amen.
Amen.
Usijipeleke mzima mzima. Unaweza jutia baadaye. Unaweza jutia baadaye. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Avoid wrong association. Avoid them. Number 3. Praise God. Have courage to say no to ungodliness. Kuwa na ujasiri wa kusema la kwa chochote kisicho cha kiungu. Ujasiri wa kusema la kwa chochote kisicho cha kiungu. Have courage to say no, no, N-O. Hiyo no peke yake kuna watu iliwasaidia. Iliwasaidia na hawajuti. Na kuna watu walisema no. Hallelujah. And today they are enjoying life for saying no.
Amen.
Wanafurahia maisha.
Amen.
Na kuna watu walisema ndio kiurahisi rahisi tu, na wanajutia leo.
Amen.
Wanajutia leo.
Amen.
Fungua nami Titus chapter number 2 verse 11. Tito mlango wa pili mstari wa 11. Kati ya vitu hushinda vijana sana ni kusema la. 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 Unashindwa kusema la. Praise God. Kijana lazima uwe mjasiri wa kusema la La kwa vitu ambavyo unaona kwamba vinapelekea kuporomosha destiny yako. Have courage to say no. No with big capital letters. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Wacha wale watu wanasemaga, huyu akisema no anasema ndio. Wacha wa confirm ni no complete. Wacha wa confirm. Sema amen.
Amen.
Nani amefika? Verse 11, soma Titus.
Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Kwa sababu neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
imefunuliwa,
imefunuliwa, yatufundisha
nayo yatufundisha kukataa ubaya
yatufundisha kukataa ubaya,
na tamaa za kidunia,
tamaa za kidunia,
ili tupate kuishi maisha ya kiasi,
ili tupate kuishi maisha ya kiasi,
ya haki na ya kumcha Mungu.
ya haki na ya kumcha Mungu.
Mungu.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Wangapi wanatamani neema ya kusema no?
Amen.
Yeah?
Amen.
Neema yatufundisha kukataa, kusema la to every ungodliness,
Amen. Amen.
kusema la kwa maurafiki yasiyofaa, kusema la kwa mahusiano ya kimapenzi kabla ya wakati wake. Sema la. Hallelujah. Praise God.
Amen.
One no. La moja inaweza sababisha maisha yako yakapona na yasiwe na majuto. Sema amen. Wale watu ambao wanasema kila kitu ndio ndio, unaogopa kusema la, maana utakwaza mtu. Heri akwazike kuliko wewe ujute.
Kweli?
Ha? Heri afanye nini? Heri akwazike, heri ukwaze mtu,
Amen.
lakini maisha yako yasiwe ya majuto kwa sababu ulikataa kusema no.
Amen.
Joseph alisema no. La! Alipoona mke wa Potifa anataka kumkamata kwa nguvu, alisema no, no.
Amen.
Heri niende bila shati, heri nikimbie kifua wazi, lakini nisijiingize kwa mtego wako.
Amen.
La, ikamwokoa na akawa prime minister.
Amen. Amen.
I'm very sure ya kwamba kama angesema ndio, maana bibi ya Potifa alimtongoza akamwambia, hata mfalme mwenyewe alisema kila kitu hapa amekupatia utawala na hakuna mtu kwa nyumba, ni mimi na wewe, wewe na mimi. Chochote kifanyika hapa ni kati ya sisi na wewe, hakuna mtu mwingine atajua. Lakini Joseph akasema no, no, I have a dream to fulfill.
Amen. Amen.
Niko na ndoto ya kufikia, niko na maono ya kufikia, niko na wito ambao napaswa kuutimiza.
Amen. Amen.
Joseph akasema la.
Amen.
Uliza jirani yako, uko na ujasiri wa kusema la? Ha? Uko na ujasiri wa kusema no, no, no? Ha? Mtu anakufuata, anakupenda, anakuonyesha mapenzi na bado unasoma, mwambie no, not for now. Sio sasa, sio sasa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Oh, kama wewe unipendi, kama unanipenda basi, kama unanipenda basi. Ha? Iconfirm, iconfirm, ithibitishe.
Ona mahali kokote upendo unakuwa na masharti, kimbia. Run. Usipofanya sifanye, usipotenda sitende. Run for your life. Run for your life. Hallelujah. Ha? Na vijana wa kiume hupenda sana kuambia wadada, kama unanipenda confirm, thibitisha. Huwezi kuwa unasema unanipenda na unaninyima hii kitu. Sikiza. Hakuna upendo wowote ambao huwa unaweka demands. True love does not demand.
Amen.
True love does not demand.
Amen.
Lazima hii, lazima hii, lazima hii. Oh, basi kama haiwezi kuwa leo, hii kitu inaisha. Heri iishe. Sema amen. Why? Because true love has patience. Patience to wait. Upendo wa kweli hungoja.
Amen.
Hungoja. Hungoja. Upendo wa kweli hungoja. Are you getting what I'm saying? Punga mkono wako kama unanisikia vizuri.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Nasema tena hallelujah.
Amen.
Basi kama unanipenda, basi kama unanipenda, ni hug tu peke yake. Hata hug yenyewe. Wait for it. Wait for it. You have to say no.
Amen.
Say no. Wasikia mwanadada, usiruhusu mwili wako unapapaswa papaswa hovyo tu. Eh? Say no. No. Unanipenda? Hii ndio boundary. Hapa ndio tumeweka beacon. Hapa. Hapa ndio tumeweka beacon. Hapa. Sema amen. I advise people wale wanaingia, wanakuja kuingia kwa mahusiano. Ha? Let it be clear from the beginning. Wacha iwe clear kuanzia mwanzo. Dada ye, hapa hii ndio principle yangu. Hivi ndio hivi, hivi ndio hivi. Hapa siruhusu kitu kama hii. I honor my God. Na mheshimu Mungu wangu, na heshimu wokovu wangu. Hivi haipaswi kuwa. Let it be clear from the beginning. Ndio mbele mbele ile roho ikijifufua kidogo, unamregesha kwa msingi. This is how we began it. Ile roho ikitaka kufufuka inarudi kwa foundation. Misingi tuliweka hii, hapana. Hakuna kukiss kwa relationship, hapana. Hakuna kuhagiana, hapana. Hakuna kukaa kwenye giza watu wawili, hapana. Let it be clear from the beginning. Sema amen. Hallelujah. Praise God. Kati ya watu asilimia kubwa wanaoumia moyo katika mapenzi ni wanawake. Ha? Asilimia kubwa wale wanaumia moyo. Maana mwanamke anajipeleka mzima, akipenda na moyo wake wote na vitu vyake vyote. Utaumia, utaumia. Weka mpaka zako, weka principles zako.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Punga mkono wako. Sema kwa jina la Yesu, naipokea neema ya kusema la. Inua mkono, sema kwa ujasiri, kwa jina la Yesu naipokea neema ya kusema la. Amen. Neema ya kukataa ubaya wote na tamaa zote za dunia. Tamaa zote za dunia. Hallelujah.
Amen.
Number what?
4.
Number 4. Praise the Lord. Hebu simama kidogo. Simama tu kwanza kidogo tu. Wow. Simama kidogo, ujinyoshe kidogo. Hallelujah. Fanya mguu yako namna hii kidogo. Hallelujah. Fanya mguu namna hii kidogo.
Oh, haleluya, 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 haleluya. Amen. Haleluya. Jinyosha kidogo namna hii. Zungusha mkono wako mmoja namna hii. Ah, wow. Wow.